Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewe songa libala ugo yeye Kasongo mbona wewe mbona wewe.
Ndugu zangu, asanteni kwanza kwa kujitokeza kwenye mtaa wenu huu au mtaa wetu. Kama mnavyojua mimi ni kijana mwenzenu, nimechukua fomu ndugu zangu. Sawa ndugu zangu eh? Na lengo nimekuja niwakomboe vijana, niwakomboe kina baba, kina mama, wote muweze tuweze niwasaidie katika changamoto mbalimbali.
Sawa.
Nitaelezea changamoto za kwanza.
Twende baba tusomee.
Kwanza, changamoto ya kwanza nitakayokabiliana nayo, nitahakikisha kina mama wote mlioolewa, si mnanielewa jamani? Kina baba tu pamoja,
Ndio. Ndio.
wanawake wote mlioolewa, nikipata madaraka mnakaa nyumbani.
Ndio.
Hey, ni kwa sababu nyinyi mnapoenda makazini huku kazi nyumbani zinashindikana kufanyika. Alafu hawa kina baba malalamiko yako makubwa, wanaporudi katika majumba yao, kina mama mmechoka. Uongo kweli?
Ukweli.
Jamani, kina baba uongo kweli?
Kweli.
Haya, tunakuja changamoto ya pili. Jamani, kina mama, changamoto ya pili na wakabili nyinyi ni kuhusu sisi wanaume. Nimegundua wanaume wengi sasa hivi tukirudi katika majumbani kwetu tumechoka. Na hii ni changamoto inatokana na vitambi tulivyo navyo.
Sema baba.
Sasa hivi kina baba wana vitambi. Vitambi havina maana yoyote. Mtu ukimpa akimbia hapa na pale, mkimbize kuku amkamati. Kwa hiyo nimeandaa mwarobaini kwa kuhakikisha vitambi vyote vinaondoka kina baba.
Sawa sawa.
Ndio.
Sawa sawa.
Tupe baba, tupe.
Kwenye weekend kuna siku ya Jumapili.
Ndio.
Hii siku ya Jumapili tumeifanyia utafiti, kina baba wengi wapo nyumbani lakini wanashinda kwenye madraft, wanashinda kwenye mapool table huko, kwenye mamipira. Lakini hii siku mimi nikipita, hawa kina baba watabaki nyumbani kwa siku hiyo kusaidia kazi za nyumbani.
Ah, sio kweli, sio kweli.
Watabaki kusaidia kazi za nyumbani.
Umepita baba, mgombea umepita.
Lazima iwe hivyo.
Haiwezekani.
Watasaidia kufagia, watasaidia kutandika, watasaidia kuchota maji. Kwa hiyo ndugu zangu, mtaponichagua, hizo ndo changamoto nitakazopambana nazo. Kidogo jamani, kumlazi. Kumlazi jamani. Haya maji ya kampuni gani haya?
Bwana.
Dawasco.
Hamna.
Matamu.
Bakhresa.
Matamu. Tunaendelea jamani. Haya, tunakaribisha maswali. Ehe, mwenye swali aweze kuniuliza kwa ufupi nimpatie majibu.
Mgombea anauliza mwenye swali. Mgombea anauliza mwenye swali.
Mimi hapa office. Mgombea, wewe umetuambia masuala ya vitambi. Ukituangalia sisi raia wako wote hatuna vitambi kama tulivyo. Wewe hapo tukikuangalia mgombea wetu una kitambi. Utafanyaje sasa mwenyewe kwanza kutoa hicho kitambi chako ulichokuwa nacho hicho hapo hicho, na si ndio tutoe vitambi vyetu? Itakuwaje kuwaje hapo mgombea? Tupe majibu. Mgombea anasubiri majibu.
Nimekusikia kijana. Swali lako zuri. Kwanza nikutoe wasiwasi. Mimi sina kitambi, huu ndio mwili wangu. Sawa ndugu yangu, nikutoe wasiwasi. Mimi hapa leo ukiniambia kukimbia hapa na huko Pugu nakimbia bwana.
Una kitambi sisi tunajua.
Mimi sina kitambi ndugu yangu.
Hicho hapo bwana mgombea, au sio kweli? So.
Sasa niseme hivi. Swali lako majibu yake. Wewe kijana, tutakusaidia hii changamoto yako itakwisha. Jamani, mwenye swali mwingine? Kuna mtu mwenye swali? Dada pale.
Mimi hapa samani mgombea, tunakuchagua wewe. Ila mbona mtaani maji yamekuwa kero? Dumu moja 500.
Ah. Sawa, nimelisikia swali lako.
Tunataka litatuliwe hilo.
Ndio, maji kero mgombea.
Tunaomba maji kero.
Jamani.
Maji hayatoki.
Ndio. Dumu moja 500.
Jamani, haya subirini, subirini, subirini jamani.
Katika ovyo.
Subirini jamani. Nadhani tunafahamu kwamba Mungu kila mtu kamuumba atapata riziki kwa wakati wake, si ndio jamani? Kila mtu atapata riziki kwa wakati wake.
Kwenye maji, kwenye maji.
Sio kweli mgombea.
Kero yetu maji.
Maji yakatike wiki nzima.
Baba, basi mtakaponichagua nitahakikisha natoa kandarasi kutoka chini, atalishughulikia swala hilo.
Alafu dumu 500.
Kweli jamani?
Ndio.
Hapo vipi? Lakini hapo hapo mjue hawa wachota maji
Umepita.
na hiyo ndo riziki yao hiyo. Kwa hiyo wakija huko dumu shilingi 1000 jamani, msisite kununua, nunueni, sawa jamani?
Umepita baba, umepita.
Haya, kuna mwingine mwenye swali?
Hakuna.
Yupo mwingine? Haya, dada pale.
Samahani ndugu mgombea, mimi nataka nikazie hapo kwenye swala la wanawake kubaki nyumbani kuto kwenda kazini. Hii kweli itatukalia vibaya, maana sisi wagombea, sisi hapa wanawake tuna kazi nyingi, tunasaidia kusomesha watoto, tuna vikoba, tuna mikopo. Tukikaa nyumbani bila kujishughulisha tutafanyaje?
Hiyo ndio itakuwa
Tutalipa vipi?
Kweli, kweli.
vizuri. Hiyo itakuwa vizuri kwa ajili nyiwe mtoto wa kike ufanye kazi na mimi wa kiume nifanye kazi.
Sasa itakuwa vizuri na vikoba tutaenda kupeleka nini?
We, kazi lazima. Mikoba kausha
Tutapeleka nini?
Inabidi ubaki nyumbani, mimi nakutafutia mikopo ya nini sasa?
damu, kausha damu.
Ah, wewe una swali eh?
Wakati mwingine
Haya, uliza.
Mgombea, mbona umeegama sana kwa wanawake? Afu zile ratiba za Jumapili si tufanye usafi, hiyo tunapingana nalo. Swala la wanaume wafanye wapige deki, waoshe vyombo, wachote maji siku ya Jumapili, hilo tunapingana nalo. Au mnasemaje?
Hiyo inakuwa kwanza sio kweli. Kweli hiyo sio kweli. Mtoto wa kiume anaoshaje vyombo?
Ndio.
Ah, sio kweli. Oa, sio kweli. Haiwezekani wanaume wafanye usafi.
No, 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 no.